Picha hii ya Linah na Amini ni miongoni mwa picha ambazo zimepata attention kubwa sana wiki hii huko mtandaoni, na ni kutokana na nguvu ambayo kiukweli ipo kati ya Amini na Linah. Mara zote kama unafuatilia vizuri, wamekuwa wakiwa pamoja, wakifanya jambo lao pamoja, lazima linakuwa na nguvu. Sasa alianza Linah, of course kuna picha nyingi ambazo wameposti za pamoja, lakini hii ni picha ambayo watu wameizungumza sana kutokana na caption ambayo Linah ameiandika. Fahamu historia yao, hao wamekuwa wote THT kwa muda mrefu sana, lakini wakawa na mahusiano ya kimapenzi. Baada ya hapo kila mtu akaja kufanya maisha yake. Miaka hivi karibuni tena ikadaiwa kwamba wamerudiana, lakini haikuwa hivyo, ilikuwa ni project tu ambayo walikuwa wanafanya. Sasa Linah aliweka picha hii kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, yule anarukaruka tu haamshi mpaka pombe, vya kuchacha vinalika tu, nimekumiss Mmakonde, hashtag Kwaksi. So nafikiri hii ni ngoma yao mpya ambayo inakuja, itaitwa hivyo. Na haya maneno ama hii caption ambayo Linah ameandika hapa, maybe itakuwa ni miongoni mwa lines ambazo pengine zitapatikana kwenye hiyo ngoma yao mpya ambayo inakuja. Amini ametoa ngoma yake inaitwa Dodo, ina kama siku kadhaa tu tangu itoke na ni ngoma kali sana. So kwa hii promotion ambayo anaifanya, nadhani itakuwa ni ngoma labda ya Linah kamshirikisha Amini ama ya kwao wote pamoja. Lakini kama sivyo, basi pengine tuseme penzi limerudi, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wamekuja kwenye hii post ya Linah, watu zaidi ya 600 kushangaa, wengine ndio hivyo wanafurahi, wanapenda kuwaona wako pamoja. Sudi Brown ameandika Tanzania sihami, hii imeandikwa. Mwingine DJ Azu ameandika mbona ghafla ise. Chris Mziwanda ameandika hebu tugusanishe pua zetu kama cheers. Kuna huyu shabiki ameandika ukiniona sehemu usinisemeshe usiku nina pressure. Mwingine ameandika mbona ghafla jamani, penzi limenoga, mambo pachu pachu. Mwingine kaandika ila nyie basi tu shetani alikuwa kazini, ila nyie mlikuwa kapo moja hatari sana Tanzania. Mwingine kaandika oho, ila inahisia hadi raha. Mwingine kaandika yani jamani, najisikia furaha sana, Mwenyezi Mungu awajalie na msije mkasema kiki, sitowaamini tena, hata kama hamtojali nitajali mwenyewe. Mwingine ameandika Wamakonde wana vitu vyao au basi. Mwingine ameandika da, Mungu awalinde na awatunze jamani, tunakumbuka mengi sana. Mwingine kaandika ndio mkachagua iwe Kahama makutano. Mmoja ameandika hamna mambo mabovu hapo, mambo ni bulbul kabisa, mnapendezana nyie, rudianeni tu mambo yanoge. Mwingine kaandika kipole ukikichemsha kiporo ukikichemsha mbona kinalika vizuri sana. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments hapa baada ya Linah kuweka hizi picha na kuandika hayo ambayo umeyasikia. Niambie kwenye sehemu ya comments unawaza nini ukiwaona Amini na Linah wako pamoja? Mimi binafsi naona wanakuwa na nguvu kabisa. Kama unakumbuka Billnass na Nandy kabla ya kuoana walikuwa wakifanya mambo kivyao vyao yanakwenda, lakini tofauti na wakiwa pamoja. Na mara zote nimekuwa nasema kapo yao ni miongoni mwa kapo ambazo zina nguvu sana, wakiwa pamoja wanakuwa na power sana. So angalia hata sasa ambavyo wameoana, vitu vyao vingi vinakwenda, wanapush maisha yao na kila kitu kiko smooth kabisa. So imagine Linah na Amini wakaamua kurudi kweli serious kwenye mapenzi na kufanya project zao kwa pamoja. Nafikiri itawasaidia sana kupush pia career zao, kuwarudisha vizuri kwenye ramani ya muziki na vitu vingine. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get